God have mercy upon us.
Vipi? Vipi? Kuna shida?
Kuna shida.
Shida gani?
Yaani huu ulimwengu baba, ulimwengu mma. Ulimwengu mma wa kwetu. Yaani mtu unamwelekeza ya moyoni, unasema vizuri 1, 2 mpaka 5, lakini mtu akuelewi kweli ni haki.
Hakuelewi vipo.
Yaani bidi nilivyotoka hapa. Ehe, unakumbuka kipindi kile ukasema oh, tunakaa ndani kama mang'ombe, hatujishughulishi. Mimi nikasema leo nijishughulishe, sababu nilihesabu, nilikuwa nimesoma kile kitabu cha waraka wa Mtume Paulo.
Ndio. Ndio.
Nilivyosoma sema vijana jiandaeni. Tena mimi nikajiandaa nipate mwenza.
Ndio.
Katoto kadogo tu kazuri kana ni kazi ya mimi kweli, kana ni kazi ya baba. Hila sira niliojo.
Kumbe shida ndio hiyo.
Hiyo shida kubwa.
God have mercy upon us.
Hapo ndio kwenye shida.
Shida kubwa hiyo.
Sasa
Fazi wewe si mzee wa zamani.
ndio.
Kanisaidiepo.
Mwanangu, kama unataka ufarajo kupitia mimi ndio wakati wangu. We kama hivyo binti umleto.
Yaani
Mlete hapa binti mbele yangu mimi.
Yaani kwenye kumtongoza nimeferi. Sana mletaje kuja?
Sasa tunafanyaje?
Yaani wewe ndo itabidi tuinukepo hapo wote tukamsake pale. Kama bado yupo itakuwa hongera sana.
Twende.
Eti.
Twende, hii shida ndogo sana.
Sasa mimi nikae nyuma yako ili wewe utangulie hapo.
Uone mimi ninavyomshambulia. Na wewe ujifunzi, mimi ni mzazo.
Sawa.
Sawa?
Utakuwa umeniokoa kwa kweli.
Mwanangu, mimi sipendi upate shida. Kweli. Kama vitu vidogo vidogo hivi. Situmii gharama, usitumii misaso, usitumii bomu.
Ndio maana nakuamini hapo. Huyo huyo.
Yuko wapi?
Koka hapa kanunu fijo we kameremba.
Sasa mwanangu, angalia kila kipengele, sawa?
God have mercy upon us.
Pengele gani?
Nacho kuelekezwa. Kuanzia tu naanza kumuweka laini mpaka jinsi na vitu vingine sipendi tabu tena ya kuniiti mimi, sawa?
Aha. Kwa unataka kunifundishe madini kwamba siku nyingine najitegemea?
Sina huko namtongoza nayo ufuatilie vile vile, sawa?
Aha. Yaani kama tuna hapa. Aha, ndani.
Sio na mtako.
Namtaka.
Sio na mtako.
God have mercy upon us.
Umepaka poda?
Nanyosha sura.
Ah.
Kwani Elizabeth? Mambo.
Poa, niambie.
Salamu tu. Naona unaendelea mwenyewe na mtachiko wako. Uko kwenye mtachiko. Mimi nimekuja kama wakili sijui.
Nifuatisha.
Kwani huyu kijana huyu kwa kweli ameangalia dunia nzima, kaenda hadi Ulaya, Marekani kote huko, Asia wapi huko, Brazil. Amekuoni wewe.
God have mercy upon us.
Amekuoni wewe, moyo wake unampeleka mbio sana. Na huwa analiziki sana akikuoni wewe. Yaani anashindwa kukueleza chochote, lakini anakaa kwenye kabati la moyo. Kifupi tu mtoto anakutako au amekupendo.
Makubwa. Moyo wake unaenda kasi kwa kutumia sigara au?
Hapana, yani tu upendo aliokuwa nao anakuwa bubu juu yako.
Yaani kinachonishangaza kwa nini akutume wewe mtu mzima kama wewe? Wewe si mzazi wake.
Mimi ni baba yake. Sasa kuna vitu vingine vinavyomshinda, mimi nampa kampano.
Kwa hiyo yeye
Tunakutako, anakutako mwanangu.
ameshindwa kuniambia yeye kwa mdomo wake mwenyewe akaja.
Ndio nisipika hii inakuja kwangu mimi namsemelee yeye. Anakutako.
God have mercy upon us.
Anakutako. Naomba mfikirie sana kwa maoni. Ndio najigeuza yeye sasa. Naomba tufikirie sana.
Tufikirie hapo mama.
Mama.
Hakuna baya na gumu litakalo kukuta.
Ndio.
Na ukinikubali tu usilisema baba tutaenda hapo kula nini honeymoon Ulaya.
Ulaya nauli wewe uiandaa.
God have mercy upon us.
Sio ulisema tu.
Usiweke vitu vigumu mwanangu, tutakwenda Mlandizi kunywa ulanzi. Tunakupenda mama, tunakupenda wote, tunampenda wote.
Mimi baba, sasa ukianza kujimegea.
Anakupendi yeye, anakupendi sana mama. Kunaye mwelewe, mwendi wote, mwendi bicho, anendi.
Niende pale.
Mwelewe.
Nikuje.
Umetuelewa?
Nipeni muda kwanza.
Ah, muda wa nini jamaa? Sasa muda si mkajipatia na mwenzi huku mnafikiri huku mnaangaliano. Ukiwa mbali naye itakuwa sio kumbukumbu la tolato. Nani? Aya, nenda.
Ni pale, niende pale.
Aje. Nenda anapita.
Niende hapo pale. Nisubirie hapo.
Sasa nikuulize mwenye nije, mwambie nije.
Nikuje hapo hapo.
Njoo.
Ah, tayari baba.
Usiniangushe.
Ah, sasa mimi si
Usiniangushe. Sawa. Jitahidi sana.
Na kuwepo shujaa hapa baba.
Jitahidi maneno yako kwa edito.
Aha. Ndo nakaa hivi. Ndo nakaa.
Mtoto kinondo.
Baba Joe.
Jitahidi wewe bwegi, nitakutia kofi mimi.
Baba Joe.
Toka zako wewe mjinga. Kumbe mpumba wewe anataka kutoka na kimbi nini? Amani na mtoto kweli hapa.
Hapa baba pamoto hapa.
Hapa na mtoto na kitenesi. Mtongozi.
Ananitoa vumbi hapa.
Sio na kutovumbia na kustimulate.
Aha.
Anakuwa oveno.
Jasho baba, jasho.
Jasho la nini ndio hivyo, jitahidi jitahidi pombe hizo.
Aha.
Uoga huo ndio unatoa jasho.
Eti.
Uoga ukizidi vinywele vinasimama.
Kweli.
Jitahidi.
Hapa mume yupo kweli hapa?
Yupo.
Huyu anajitahidi, anakuja kuja vizuri.
Kwa hapa namwambiaje hapo baba?
Mwambie nimekuzimio.
Nifanye hivyo eti?
Ongea wewe.
Nimekuzimio.
Safi sana.
Kwa kingine hapa?
Sijui naye jibo, sio usifanywe kama speaker.
Aha.
Jibu litu. Jibu litu dado. Mjibo.
Mimi hata bado, maana kashazimia lakini mimi bado.
Mjibo. Ah, jamani, wewe ujitahidi wewe mjingo wewe, unaona?
Ongezepo baba.
Ah, sister. Peleka mkono wako begani kwake.
Ah.
Peleka mkono wako, peleka mkono juu ya begi lake. Wewe, peleka mkono. Weke. Ah, just surprise.
Hivyo.
Surprise, si surprise, surprise.
Ila ananigusa.
Wanapendani hao.
Kweli.
Wanapendani hao. Yes.
Ni mchumu.
Big boss ndiyo mchumo. Pandi kiwango.
God have mercy upon us.
Mwanangu sasa jitahidi naye utongoze mwenyewe, mimi naondoko.
Aha.
Tongoze mwenyewe, mimi naondoko.
Baba, sijui nikunong'oneze.
Umnong'oneze nini?
Wewe. Kwenda naye geto shida hapa. Kwenda naye geto shida.
Kwenda na geto shida.
God have mercy upon us.
Mwambie tusimame tunyoshe miguu.
Aha. Tunaweza tukasimama hapo tunyoshe miguu tuende hivi. Tupate na popcorn pale.
Sasa mbona unaniogopa wewe?
Unaruka wewe unaruka nini wewe? Wewe mbona unaruka kama mbili hivi?
Na.
God have mercy upon us.
Nikifika hapo nakuwa shujaa.
Usije tena kuniambia kesi hapa tena.
Shida.
Usije tena kuniambia kesi sababu. Na kuona hujatulika kabisa. Ongoza gari vizuri.
Haya. Ndio.
Control.
Nda, hiyo, nda.
Sabufa hiyo. Chukua sabufu.
Okay. Anakaa kushoto, babu wa kushoto.
God have mercy upon us.
Wewe mjinga kweli wewe. Upande wa wewe huko kwa aliko kwenda upande wake huko.
Aha.
Tetemeka kama malimba.
Sasa jamani, tumeitana hapa, hakuna mtu aliyokuwa mgeni. Lengo na madhumuni bwana huyu achukue mchumba au mke, si ndio jamani?
Ndio.
Sasa tukaeni sasa, tuendelee na jambo hilo la ndoa sasa. Bwana mkubwa, nipe mkono,
Ndio shekhe.
nifuatishe ninachosema mimi, sawa?
Ndi shekhe. Ndi shekhe.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Bambo Bambolile, baba mpambanaji.
Punguza maneno hayo. Bambo bambo lile,
Ndio shekhe.
umekubali kumwoa Jasmini binti Mzange
Ah, mapema sana, mapema sana kipenzi changu huyu Yasmini Salumo kwa kweli. Hata sasa hivi tu niondoke naye.
kwa mahali mliokubaliana?
Yaani mahali yoyote hata kama ataniongezea juu kwa juu sio mbaya. Mimi niko naye kumchukua jumla jumla Yasmino.
Nikwambie kitu bwana mzee Bambo, punguza umalaya.
Ndio.
Na kujua, punguza umalaya.
God have mercy upon us.
Hii ndoa ya ngapi? Eti baba, hii ndoa ya ngapi mimi namfungisha?
Unasemaje shekhe?
Punguza umalaya,
Shekhe, acha ugomvi.
kwa sababu hii ndoa ya 12 kama sikosei.
Wewe una shekhe, acha ugomvi. Wewe una uhakika?
Sasa mimi sina kufungishaga mwenyewe, We nani asokujua? Sasa hapa cha kufanya nikwambie, bora kama kuoa bora uoe makalandinga yale yaliyoshindikana wewe, lakini watoto wadogo wewe, unawapiga dabali sana bwana wewe. Nisiseme kwa nini bwana?
Shehe, samahani, usifike mbali sana.
Punguza.
Mimi kama mshenga, hii ni ndoa ya kwanza amenishirikisha. Sasa ukitaka hivyo kusema kwamba alishawahi kuoa ndoa 12, hizo ndoa alikuwa anazifungia wapi?
Kwa shekhe mimi nakuheshimu. Shekhe nakuheshimu ujue. Yaani sielewi sisi nikufanye nini.
Mimi nakwambiaje?
Shekhe.
Mimi nakujua wewe. Wewe ungelikuwa msanii sasa una collab na wasanii wengi mpaka wa nje ya nchi, nakujua yani. Wewe umesema umeshirikishwa collab moja, huyu bwana malaya.
Mimi nimeshirikishwa ndoa hii moja, alafu hayo mambo mengine tuepushe shari, tufanye lililotuleta, tufanye lililo tufanye
Hii mizengwe hii. Hii mizengwe hii, mizengwe hii. Hii mizengwe hii. Shekhe, hii mizengwe unanitukano.
Amna.
Unanitukano.
Naongea ukweli bwana, hata Mungu hatonipokea. Mimi nafungua mdomo.
Wewe mtungo umenionea wapi mtungo? Wewe mtungo wewe umenionea wapi shekhe? Shekhe unanizalalisha bwana. Wewe Jasmino.
Mimi
Shekhe mimi nimekuja kuoa. Sijaje hapa kuhesabu mademu. Kumbe unaonekana na wewe hivyo hivyo mambo yako.
hakuna, wewe umezidi. Wewe si ndo alikuposti wewe? Kwani mimi sikujui wewe mama mwandishi wa habari? Wewe si ulipostiwa unaonekana kabisa umetoka guest wewe. Na taulo ameliweka hapa.
Shehe, swala lililotuleta hapa ni swala moja tu. Wewe utuozeshe huyo nani, huyo mchumba huyo rafiki yangu. Sasa wewe ukianza kuleta hayo unafufua makaburi, eh?
Mimi bwana namuogopa Mungu.
Wewe fungisha ndoa kwa sababu mimi ndoa aliyonishirikisha ni moja tu. Ni ndoa imwe.
Sije kuoni shehe unaniharibia mimi mambo maisha fika hapa. Unaniharibia wewe kweli. Wewe Jasmino. Jasmino Salomo. Jasmino.
Abe.
Joe.
Watu wamependana wenyewe, wewe unaanza kuleta vikorombwezo visivyokuwa, yani ntibilio nuko baho.
Ah.
Wewe fungisha ndoa tu basi.
Yaani shangi sana yani. Nashangi sana yani kwa kweli. Hey, kapitilizo. Kapitilizo huyu.
Kwani hata hapa si amekaa. Tulia kwa hapa. Si amekaa tu.
Amekaa nini?
Nasema si amekaa hapo tu.
Wewe Jasmino. Mimi ndiye bwana wako nimekuja kuoa hapa. Unabidi ukae hapo. Unakaa huku kufanya nini?
Hapana, mimi nampenda huyu.
Eh? Mama.
Bwana, mimi mwenyewe nilisahau kukuambia huyu ni mchepuko.
Eh. Ah, mchepuko wake.
Ndio maana alikuwa anataka kusema.
Shele unakuli makofi. Shehe unakuli makofi.
Kwa nini? Kwa
Gharama zangu mimi huwezi kulipa wewe. Jasmino, nataka mlipe hela zangu sasa hivi hapo. Shehe unakuli makofi. Haki ya Mungu nakwambia shehe.
inauma sana.
Ina nini?
Inauma sana.
Inakuwaje?
Unavyochukua wa watu huko, wanawake hujatosheka.
Wewe Jasmino, wewe kinondo au mtambo?
Hapana, mimi nampenda huyu.
Sasa kwa nini uliniita mimi nije nikuchumbie?
Yaani kama ungenishirikisha mapema mimi ningekuambia. Kwa sababu mimi nilikuwa najua ili ungenitambulisha kwamba naenda kumuoa fulani, mimi ningekuambia.
Tuondoke. Naomba twende.
Huyu mzee ni mchepuko wake.
Hapa kama shughuli imeingiliwa na mvua, mashewa anakula wima.
Ndiyo maana ulikuwa unaleta ugaralizi, kumbe wewe mwenyewe ndo hapo hapo ulipokuwa unalenga.
Tuondoke. Hakuna dawa ya moto ni moto.
Dawa ni moto. Huyu alishawahi kukuolea mke wako?
Huyu naye watu, kuna watu amewatenda kama hivyo nilivyomtenda mimi. Hey.
Hasa shehe,
Bana, bwana, ogopa serikali.
God have mercy upon us.
Baba wewe, hebu nishike.
bambo,
Wewe mwache wewe.
Hebu niache bwana.
bambo, mwache Mungu wa shehe wa watu.
Jasmino mwache.
Mimi nitakupiga ndoto.
Jasmino mwache.
Nakwambia nitakupiga ndoto, niache.
Mwache bana, mwache.
Nishike huko, nitakupiga ndoto.
Mwachie mpenzi wangu jamani.
Sasa wewe mtakuja kuumizana hapa bana.
Nitakupiga mimi. Wewe kwenye mambo mimi mwache.
Hebu mwache wewe, muogope Mungu bana.
God have mercy upon us.
Mjinga wewe.
Wewe unakuwa muogope hata Mungu bana. Hebu nyanyuka tuondoke bana.
Tokeni bwana. Jamani, sabuni nzuri inanukia vizuri kama mwanamke wa Kiarabu jamani. Kwa kweli. Halo. We mwana wa nyani. Wewe ni nani wewe? Mimi naitwa Mzee Mchupi, wewe ni nani?
Mimi ni nani? Unapenda penda tu vabulebule, si ndio? Unapenda vabulebule, si ndio? Unaona sabuni inanukia nukia, unaogea tu huulizi. Unaona bwana, unaona si vyakula unapata la duniani huulizi. Alafu sabuni kila siku nikija sabuni inaona ina nywele. Sabuni kila nikiangalia sabuni ina nywele. Unaona bwana? Tena nywele sio nywele nywele za kawaida, nywele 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 kabisa nywele. Wewe vipi bwana?
Sasa unanijuaje? Labda na sukarasta.
Sasa wewe jiangalie sasa, unapenda vabulebule. Unakuta chakula unakula cha bulebule, hujui chakula kaleta nani? Hujui vyakula hivi nani kavileta. Wewe unakula tu, unapenda vya bure, unapenda mseleleko, unapenda mtelemko, si ndio?
Messi kanseleleko. Kwa
Sasa unatakiwa hivi vyakula ulipe. Tena ulipe. So, Haina haja ulipe vyakula. Inatakiwa ulipe chochote ulicho nacho ulipe. Ulipe.
Ndio.
Samani baba.
Ndio.
Samani, nimetoka huko kuuliza uliza ndo nimefika hapa. Samani mzee wangu.
Ndio.
Mimi bwana nina tatizo.
Ndio.
Sasa nikaona sio vema nilie na dunia na wakati muhusika huu. Bwana jana katika pilika pilika zetu.
Ndio.
Mimi kwanza naitwa Mzee Chupi au kufuli ya mwili.
Ndio.
Nadhani unajua. Sasa bwana, jana kuna mdada nimemkuta hapo nje hapo. Umeona? Amenielekeza kwamba anatokea humu ndani. Nimesaundisha goma, goma limeelekea msehemu yake. Basi tukatoka hapa huu mpaka gesti mama, eti mama baba. Kwenda kule basi yalioajili kule siwezi kuyasimulia. Lakini kitu ninachokisimulia nilichoonana nacho. Bwana, uwezi amini bwana, nimetoroka. Kuanzia simu, pesa zote kaondoka nazo huyo mdada. Lakini mwenyewe anavyosema wewe ni mwana, ni baba yake.
Mwanangu yupe? Yupe, mwanangu yupe mwizi?
Mnene hivi, jina hatujatambuana kwa sababu vijana sasa hivi wanasema tukitambuana jina unataka kunioa. Sasa mimi sijamjua jina lake kwa kweli. Ni mweupe hivi.
Yeye amechukua vitu vyako wewe, simu yako wewe na hela.
Kachukua kabisa. Tena hajaniachia hata hela nauli baba yangu. Maana gesti yenyewe tulichukua Tandika. Tandika namba gala, mimi nimepiga mdogo mdogo baba nali. Lakini mimi nimekuja kwa nguvu ya mapenzi. Kwa hiyo tusaidiane baba yangu.
Kwani wewe unaweza kutoka na mwanangu wewe kweli?
Ah, si nimempa pesa anayoitaka yeye.
Sasa wewe umempa, mbona mwanangu mimi tabia wizi ano? Tabia wizi ano kabisa mwanangu mimi. Wewe mwanangu gani anayekuwa na tabia ya kijinga kama hiyo?
Kwani wewe una watoto wangapi baba yangu ndani?
Ninao wengi tu.
Hebu niitie kama waliokuwepo wote, niitie kama 10 wote basi niwaone hapa.
Wewe mzee, lakini taki kupumziko. Wewe mzee, umri huu kweli mpaka watoto wanakuchanganya mambo, ndio maana unasingizia simu.
Hakuna mzee wangu, yani hapa yani nikwambie kitu tu. Yani hapa ubovu tu wa bodi, lakini injini iko kamili kabisa. Ikisikupe shaka.
Wewe mbone? Mbone?
Abe baba.
Njoo njoo njoo, kuna mama.
Watoto wako umewapachika majina ya wanyama.
Wewe kuhusu si wangoni wale.
Ah, nikajua unafanya kazi Mikumi.
Wewe kwendi zako wewe.
Mama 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 ni wewe. Bila shaka ni huyu baba wewe. Ni huyu. Bwana niulishe vitu vyangu mama.
Unamtambua huyu?
Baba simjui.
Umjua?
Simjui huyu mzee. Kwanza umetoka wapi?
Unijui mimi wewe. Jana si tulikuwa wote usiku, unijui wewe. Mtu alikuwa anaupiga kelele mle ndani ni nani kama sio wewe?
Mimi.
Baka wewe mzee Chupi utaniua sio wewe. Alafu mimi sikujui vipi?
Toko zako wewe.
Mimi.
Ondoko zako kumpigisha kelele nani wewe?
Mekiboko.
Wewe kachupi nani wewe umpigishi kelele mwanangu? Una nguvu wewe. Wewe mwenyewe umebaki drip una hapa. Eti unamtetea una majabu gani wewe hapo kiuno kimepinda?
Unamtetea mwanao, si ndio?
Baba, wazee wa siku hizi wamechanganyikiwa.
Sawa.
Yaani mimi niwe na wewe, mzee kama wewe, eh? Nahisi kama unamzidi hata babangu mzazi umri. Mimi niwe na wewe.
Wewe tuheshimiane, sawa? Sawa, tuheshimiane. Sawa. Mimi wewe nakujua vizuri tu, huo mwili wako mimi nakujua vizuri. So wewe kwenye paja hapa una alama ukasema ulibakwa na panya rodi, sio wewe? Haya, kwenye ziwa hapa nilikwambia hii tattoo ukasema hapana, kuna mlevi amekung'ata, si ndio wewe? Wewe hapo wewe.
Ukisikia mjini baba kuna wazee wachawi ni hawa.
Hote.
Mwanangu una alama kwenye paja umefanya nini?
Sina alama yoyote babangu. Huyu muongo huyu. Huyu kwanza huyu mzee katoka wapi?
Sawa.
Mimi simjui huyu.
Au ulikuwa umeanza kupanda kwenye miti mwanangu?
Aka.
Sawa.
Hamna.
Anayo tena baba sehemu hii hapa. Wewe unabisha nini hapa maeneo yake?
Chako chako matusi ya mwanangu umemwangalia vipi huko?
Binga sana huyu.
Wewe naye mama umezidi chiki, mbona mtu mzima sana jamani?
Baba, sijafanya chochote na huyu mzee. Huyu mzee muongo. Mimi nimekutana naye wapi saa ngapi?
Wewe muongo.
Huyu muongo huyu na mandevu yake muongo.
Sawa, sawa.
Wewe nende
Sawa.
Yeah.
zako bana.
Sawa baba, alichonifanyia mimi kutoka Tandika kwa miguu mpaka huku Mbagala, sawa. Umekuladi nauli.
Huyu kaiba ni nauli, lakini sawa, mimi namwachia Mungu. Mimi si unanikataa? Nauliza, unanipa unipi? Mama, unanipa unenoge?
Sina cha kwako babu wewe, changanya mbali zako, ondoka.
Sawa.
Umefuata nini hapa muangalie?
Na we baba, unamsikia mwanao?
Mimi ni wa kutembea na mzee kama wewe.
Ani simu yako wala hela yako ani huyu.
Sawa, mimi namwachia Mungu.
Mbona unamwachi Mungu kwa heri, lakini sio namwachi Mungu.
Namwachia Mungu mimi. Sawa. Sawa.
Jamaa vipi huyu mzee jamani huyu?
Sawa.
Toka bwana.
Au wazee jamaa kweli.
Kama kweli nimekuzaa umetoka kwenye ziwa eti kwenye ziwa langu hili.
Ah.
Yaani kama mimi wewe hujatembea na mimi, utaona.
Toka tutolee nuksi zako hapa, tutaona nini?
Mimi naongea na Mungu tu sisi.
Kwenda muangalie.
One tukatembea na mwanangu huyu na
Naongea na Mungu.
Mgongo wenyewe umechoka, unawezaje kutembea na mimi?
katembea na wewe na wenyewe umezidi.
Mimi naongea na Mungu. Mimi nabishana na watu.
Toka bwana wewe,
Mimi naongea na Mungu.
toka zako.
Nenda bwana, usituharibie siku hapa, muangalie.
Sawa. Sawa.
Hii ni maneno makali makali sana huyu mzee huyu.
Sawa.
Hasa mzee uliwezaje wewe? Mbona iko kama vile ananyoka kweli yule? Eh? Mwanangu naye umezidisha una haya.
Babangu, si unajua hela, mjini hela babangu. Kwa wazee kama hao ni wa kuwapiga tu. Unaona hela zote zile nilizozipiga hata simu chake cha gharama, wewe ufurahii. Eh?
Sasa ukaongea maneno mabaya hapo, mimi na wasiwasi.
Achana naye huyo kavurugwa huyo. Ah. Usikute zile hela kakopa, ndio maana zinamuuma. Achana naye baba.
Ah.
Chumba
Nani anaongea huyo?
Achana naye.
5,000 short time, kulala
Sisi kama mpiga debe.
Piga debe.
10,000. Karibuni wateja. Chumba 5,000 short time, kulala 10,000.
Nasikia chumba shilingi 5,000 show time 10,000.
Karibuni wateja.
Chumba 5,000 show time 10,000.
Chumba
Baba.
Nani atakaje?
5,000 short time,
Tumbo langu.
Eh?
kulala 10,000.
Tumbo langu ndo linatangaza baba, tumbo langu linatangaza.
Karibuni wateja.
Wewe.
Wewe usikii tumboni? Tumbo langu linaongea, yule mzee kaniloga jamani.
Chumba 5,000 short time, kulala
Yule mzee kaniloga baba.
Wewe kweli chumba kuna ndio
10,000. Karibuni wateja.
Chumba 5,000 show time 10,000.
Chumba 5,000 short time, kulala
Hii maana yake nini?
Tumpate yule mzee baba, tumrudishie hela yake.
10,000. Karibuni wateja.
Hapana, sio tungoje ni rekodi kwanza hili. Hii ushahidi. Hata ukienda polisi unairekodi hii. Mwanangu tumboni kunaongea hivi. Chumba 5,000 show time 10,000.
Chumba 5,000 short time, kulala 10,000.
Chumba 5,000 show time 10,000. Chumba 5,000 show time 10,000.
Karibuni wateja.
Hii unampiga debe anatangazia chumba. Mwanangu umespecialize kwenye gesi. Eh? Umespecialize kwenye guest mpaka unapewa matangazo ya guest.
Tumpate baba yule mzee, tumpe hela yake na ile simu yake baba.
Sasa ulimkatalia nini? Kwani ulimkatalio?
Kwa naona aibu sasa, ningekubali mbele yako baba, yule mzee kama yule sungenidharau. Nitaka akiondoka tu nikwambie ukweli.
Kwa nataka niambie si umeimeza.
Nimeiba. Sijaimeza. Ipo ndani.
Unayo.
Na hela zake ninazo.
Tena tumwaya atembee mbio yule anamipinda kiuno, sijui ulimchukuaje yani.
Twende.
Tutamkuta njiani mtu ndio tumwaya. Haya matangazo ya guest mimi siyataki ya mwanangu hapo.
Mzee simama.
Mzee.
Yoyo.
Mzee. Ah, naomba simama bwana kwa kweli. Bwana mzee samahani.
We nani kwani?
Mimi ndo baba yake huyo binti.
Binti gani?
Yule yule uliokuwa naye jana yeye.
Mimi hapa.
Kumbe kweli ulikuwa naye jana.
Hapana, sijakuwa na huyu.
Ah, ulikuwa naye kweli.
Hapana, hapana, usinilazimishe vitu, sijakuwa na
Babu samahani bwana, kweli ulikuwa naye huyu, sisi tulikuwa tumechanganyikiwa. Ndio maana tukakujibu dharau babu. Huyu kweli ulikuwa naye bwana, samahani sana mzee wangu bwana.
Usikatae basi, tulikuwa wote, kumbuka, tulikuwa wote.
wewe na mimi. Wewe na mimi. Hapana, hapana.
Babu usimetoka pale sasa hivi ulikuwa unasema mambo hayo.
Kwa hiyo wewe unatakaje? Maana mnanilazimisha, mnatakaje?
Tunaomba utusamehe, nataka nirudishe vitu vyako nilivyochukua jana.
Huyo mtu alioniibia atanifuata mwenyewe, atakuja nyumbani.
Ndio nimekufuata kabla hujafika mbali. Naomba unisamehe mzee, nisamehe kweli.
Kama toa vitu vyake bwana, nawe umezidisha bwana. Mzee bwana, nashukuru kwa mzee, samahani sana bwana. Kumbe kwa simu yako ilikuwa mpya tu. Mpya kabisa hiyo. Sasa ilikuwaje tena akaichukua na wakati na mkando?
Sio simu yangu hiyo.
Baba, kubali basi kuchukua. Mbona ni ya kwako?
Jamani, sio simu yangu. Mbona mnanilazimishisha sasa? Sio simu yangu.
Leo simu yako ndio hii, hata mimi naiona mpya hiyo yani.
Sasa haya, kama simu hapo, pesa yangu iko wapi? 40,500 nakumbuka, 200 nani 500 nilichukua sigara ikabaki 500 pale. Iko wapi sasa?
Katika upande wa pesa basi mzee, tunavyoonekana atakurudishia, tutakutumia kwenye simu.
Ndio maana nikasema sio huyu aliyoiba mwenyewe atanirudishia, lakini sio huyo. Wewe unashindwa kunielewa mzee.
Mzee, tutakurudishia bwana tena mara mbili yake. Tutarudisha mara mbili, 45,000 hiyo mara mbili itakuwa 90.
Mara mbili hapo ukidabo inakuwa ngapi?
90.
Baba, tutampa 100,000. Nitakutumia 100,000.
Lini hiyo?
Kesho. Kesho nakutumia 100,000 mzee, nisamehe. Unaona tumbo langu linaunguruma mambo ya gesti.
Mjinga sana huyu mwanao. Mwambie akome siku nyingine.
Msamehe bwana.
We mzee kama mimi kanichungulia wewe, afu mwisho wa siku ananiibia mpaka pesa. Kunichungulia kwa hiyo kule hakuja kutosha mpaka ananiibia na pesa.
Samahani mzee bwana, kwa sababu tumboni kunaongea sasa hivi hapa. Chumba 5,000, show time 10,000.
Hilo nimempa jini yule wapiga debe hilo.
Kwa mzee, nikikurudishia ile hela na simu yako, tumbo langu litakuwa sawa eh?
Haya nipe alafu tumeni pesa sasa hivi.
Tutakutumia kesho ile.
Tutakutumia kesho, sasa hivi hatuna. Kesho nakutumia 100,000.
Mzee, kama ungeka hivi asingeichukua huyu.
Sasa kwenye pilika pilika si lazima vitu weke pembeni. Simu ya moto sijui uliiweka wapi? Kwenye ziwa
Aliweka kwenye ziwa
au kwenye mabano? Basi sawa.
Sawa mzee bwana, nashukuru sana bwana.
Sawa, Mungu awajalie sana kwa wizi.
Sawa. Sio hivyo mzee.
Asante baba.
Ila asipotuma tu nitampachika jini lingine lile la nani la mwendo kasi. Kituo kinachofuata ni Magomeni Mapipa.
Basi mzee, usifanye hivyo bwana.
Haya. Sawa.
Sawa.
Good morning.
Asante mzee, asante babu.
Asante na wewe.
Mama, nilikwambia upunguze hivi vitu bwana. Unaona mambo unaniletea aibu.
Umesikia sasa? Ukinitumia pesa hiyo, umesikia, ukinitumia hiyo pesa unaweza ukaja tena tukalipiti again game. Goodbye.
Atakurudi tena.
Mtoto mtamu huyo mwanao. Sema tatizo lake wizi ndio maana haolewi, lakini mtamu.
Sasa kama hivi basi mtamalizana kwenye.
God have mercy upon us.
Yaani nakwambia kaa tuko ulingua vitasa, ukimpeleka dirishani yumo. Alitaka niue huyo.
Sawa.
Si unajua tujapima uzito sisi baba.
Ndio.
Haya bwana, safari njema.
Basi mtamalizane zanu mumu. Mwache bwana wewe, usiache bwana. Acha bwana mambo yako, wewe mtende zetu bwana.
Jesus! God have mercy upon us.
Halo. Hey, mpenzi wangu, yani nimetembea kweli lakini sikuoni. Sijui hata umejificha wapi, barabarani sikuoni, kokote sikuoni na mikoti yako mpenzi wangu. We babu umejificha wapi jamani?
God have mercy upon us.
Wapi hapo? Ah, pale juu kidogo. Basi sawa, nakuja. Kwa hiyo nipandishe moja kwa moja na iko kibarabara, alafu nitakukuta umekaa sehemu. Ulipokaa ni salama, maana asije babangu akapita pita hapo tukafumwa. Mimi sitaki kesi. Basi sawa mpenzi wangu, nakuja. Beautiful material, nakuja. Sawa? Nakuja mme wangu kipenzi. Wewe utakuwa mme wangu au hutaki kuitwa mme wako? Najua mbabu kama wewe ukiwa na piskali kama mimi. Lazima watu wako, jamani huyu babu, jamani huyu babu. Si unajua tena?
God have mercy upon us.
Basi nakuja. Aya poa. Aya.
Mbu. Samahani, si mimi kwambia niko hapa jamani.
Kumbe uko hapa.
Ndio.
Wewe naye. Alafu mimi siitwi mbu. Mimi naitwa Mbuni.
Basi babako ndio alikuita, mimi nimekoti na kupesa.
God have mercy upon us.
Umedaishi, umekuwa kama Kajala. Haki ya Mungu sana.
Kweli? Kajala yule ana mzigo mkubwa bwana. Mimi naweza kufanana naye.
Halo. Kaa hapo. Good morning hapo. Good morning hapo, maana yake kaa chini.
Sasa good morning asubuhi.
Najua basi.
Wanasema sit down, so good morning.
Basi sipili dauni hapo, kaa hapo.
God have mercy upon us.
Naliona. Huku ndo mbele ndo nyuma.
Ah, Achane na hayo bwana.
Sasa ulivyonipigia simu nikakwambia we njoo tu. Ehe. Haya, ulikuwa unasemaje?
Mimi bwana, ile 100,000 nimekosa.
Umeikosa?
Sijaipata. Yaani nimepata hii tu. Hii tu.
Si 2,000.
Ndio hela niliyopata, 100,000 mimi nimeikosa.
Jamani, lakini sikiliza sasa. Kwa vile mimi nakuhitaji, sawa? Na mimi siku ile nimeridhika. Hiyo 2,000 baki nayo. Sawa?
Kwa siku ile kweli umeridhika?
Ah, nimeridhika sana. Kwa hiyo 2,000 baki nayo, kama una moyo mzuri utanunulia watoto Big Bomb na wao walambe lambe, sawa?
Kwa ile hela umenisamehe.
God have mercy upon us.
Ah, nimekusamehe.
Hautaidai tena.
Ya nini sasa? Mimi nina shida ya vihela vidogo dogo hivyo wewe. Mimi nina hela wewe. Sasa mimi naona kwa nini tusirudishe kama siku ile ile. Sawa.
Lakini inabidi ujipange, sio hivi hivi tu. Sasa hivi jipange vizuri. Si unajua mimi mtoto mzuri umenisifia kama Kajala. Kwa hiyo lazima ujipange kidogo.
Sasa hapo mimi nafanyaje? Si kama mwanzo tulivyoelewana.
Ah bwana, ujipange tutoke outing nzuri na wewe. Sio kila saa tunaenda machochoroni kule vigesti vya 10,000 5,000 sivitaki mimi.
Tandika kule. Hatuendi Tandika. Sasa hivi tutachagua sehemu nzuri.
Twende hata makumbusho huko kuzuri. Alafu mbali kabisa na nyumbani. Twende huko.
Sasa wewe unataka shilingi ngapi? Alafu mimi nikuongeze.
Ah, ni nataka laki hizo. 200,000.
200,000 sio shida, lakini tunakaa siku ngapi hapo gesi?
Si tunaenda siku moja tu tunalala, asubuhi tunaamka tunarudi nyumbani. Tena ya siku ngapi huko nyumbani babangu sasa ataniuliza?
Ah, sio nani. Hiyo 200,000 labda tukae mwezi. Si tunakula huko huko.
God have mercy upon us.
Nyumbani huku mimi naagaje sasa baby? Ah jamani na wewe na usiniangushe basi.
We sema tunaenda msibani. Yaani unashindwa kusema.
Kwa hiyo babangu msiba wenyewe asiujue. Ni msiba wa nani?
We muue mtu yoyote, si una mashoga wewe. Sawa.
Basi sawa nitaangalia.
Ah, nakupenda sana. Unanipenda kwinyo, basi nitongoze. Unanipenda, unanitaka basi nitongoze.
God have mercy upon us.
Unanipenda. Wasanii wanaimbaga imbaga wenyewe huko. Basi nitongoze. Mimi nakupenda sana. Mbuni. Nakupenda sana.
Kwa hiyo 200,000 utanipa.
Nitakupatia.
Kweli?
Ila sasa hivi nimejifunza kutokana na kosa. Kwanza niende nyumbani sawa, nikaache simu. Nibebe 200,000 kama 200,000 tu kwenye suruali. Ukijibia unajibia mwenyewe mama.
Sasa hivi sikuibii bwana. Hebu acha vitu vilivyopita. Sasa hivi mimi siibi. Unajua tena mimi mwenyewe tayari kwako. Ah, wewe naye bwana.
Basi sawa, tayari wapi unafuata hela?
Hamna.
Ah, najua nyie wanawake wa sasa hivi.
Hii ukipendwa upendeke. Sasa hivi mimi nakuelewa.
Hebu tulie. Ah, mpaka nilitaka kujamba tena. Viungo vimegoma. Sasa sikiliza. Tuondoke. Mimi nikaache vitu. Nitaacha simu na pesa.
Basi nenda utanikuta hapa.
Nitachukua 200,000 tu za kwako.
Sawa, sawa na hela ya kula.
Sawa. Yaani kama michezo ya zamani, hii kina kona che. Mimi nakupenda sana.
Kweli.
Sema we fundi. Ah, siku hiyo ulivyoniweka juu nikajua unanibemenda.
God have mercy upon us.
Umeanza.
Nikikuona najisikia aibu sana. Hivyo anakuita mbu?
Kweli.
Jina lako lile babako alikuwa anakuita mbu.
So mbu mbuni, mbu tena anatoka wapi?
Maana sasa hivi hata deni la laki basi.
Kajua mwenyewe.
Jenga sana.
Memoni ndo kapita babako.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Ode.
Ah, karibu baba. Shikamoo.
Ah, mali hapa.
Ah, za nyumbani huko.
Asalamu tu, habari za hapa?
Ah, Mungu mwema.
Ndio.
Ndio. Karibu.
Ah, sina cha kukaa sana.
Ndio.
Mimi nilichokifuata hapo kwanza nimefuata mahali. Yaani mahali mmejifanya kama mmejisaulisho. Unaona? Yaani swala mahali siku zinakwenda jamani. Toka mmekuja pale namna gani vipi namna gani vipi, mmeamua kukaa kimya na mtoto.
Sasa baba, hilo mimi nadhani liko juu ya uwezo wangu kwa sababu angekuwepo babangu mkiongea naye vizuri. Na vipi lakini mbona agiza kwamba aje kuambia kwamba tuna hali mbaya?
Hali mbaya gani bwana wewe bwana mdogo wewe hivi mkwe. Nachotaka mimi bwana mmalizie mahalo, sio mmekaa kaa tena mtu mpaka umchoke tena useme nimegairishi mali ya kipi ya kinyemi hapa hapa mapema. Naomba mimi nihitaji hizi mali.
Mhm.
Baba.
Mzee.
Habari.
Salamu tu.
Sasa upo?
Salama. Nipo.
Nani bamko amekuja kufuata mahali, labda ungeongea naye nani? Ongea naye vizuri tu.
Nani?
Ila mimi namuelekeza hapo naona bado anielewi. Ngoja nani, ni mbuzi umefungulia?
Amna kawangali.
Sawa.
Bwana mzee.
Sasa
Mimi bwana kwanza naona siku zinakwenda. Hauna mpango wote wa kuonekana kwamba uweze kutoa mahali, kumalizizi mahali. Mtoto anatumiko tu, mtoto anatumiko tu mpaka anakuwa used. Wewe mtu mzima huoni hurumi. Kwa mahali na kuwaje yani?
Labda nikwambie kitu bwana mzee mwenzangu. Wewe kidogo kama crazy.
Nini?
Wewe kidogo kama crazy.
Unamwambia nani kilezi?
Samahani kama nitakukosea. Kwa sababu nikwambie kitu.
Ndiyo.
Niongee tu ukweli. Mimi ujue mimi mwenyewe nilikuwa muoni zamani. Hilo swala la kusema wewe mtu mzima unakuja kudai nani si mahali ya mwanao. Wewe umeona wapi hiyo? Umeona wapi hiyo?
Umeona wapi vipi jamani, mimi sina hela kutumia sasa hivi. Hela yangu nayo wewe, kwa nini unanichelewesha kunipo bwana? Kimfacho mtu chaki bwana.
Kwa hiyo hata mwanao tukimwacha talaka unakuja kufuata wewe, tukupewe talaka.
Hayo matusi sasa mzee, hayo matusi.
Kwa sababu nikwambie kitu, huyo mwanao wenyewe siku zote tulikuwa tunamwangalia tu. Tulikuwa tunamtest. Lakini mwanao ana tabia chafu na tumezibadilisha sisi. Mwanao ni mtu wa kulibwanda kitandani anakojoa. Lakini sisi hatujajua tumeuziwa mbuzi kwenye gunia.
Amekojoa toka lini? Toka lini amekojoa? Mbona alikuwa ukojoi?
Sisi ndo tunaojua sasa. Mimi mwanangu ananieleza yote. Kupika naye gojo, ajui kitu. Kwa hiyo sisi bado tunamtest. Hilo swala mahali sisi kwa sasa hivi bwana hatuna.
Au unasemaje bwana? Nataka mahalo.
Hatuna sasa.
Nataka mahali huyo na wazazi bwana. Leti mahalo bwana mzee, tukusani bwana. Mzee nipe mahali bwana.
Ukosane mzee niache. Nakwambia niache.
Hebu nipe
Ukitaka kujua ugomvi wangu niache. Usinivunjie mimi adabu. Wewe vipi bwana? Sasa kwa taarifa yako, wewe mkwe. Mkwe.
Abe.
Njoo.
Naja.
Wewe unaleta leta ujinga sasa hapa. Wewe umemwona huyu babako?
Shikamoni.
Hakuna cha shikamo. Nenda naye, chukua mwanao ondokeni.
Kwani tatizo nini bamkwe?
Babako kaja kukufuata anadai sijui mahali. Sasa ondokeni. Wanawake wapo kibao, tutaenda kuchukua hata kimboka kwa ataoa, lakini so baba kama wewe.
Mwanao kamtumia alafu ndio unasemaje wewe?
Nendeni.
Sasa baba, mimi naomba nikwambie. Mimi hapa baba, kama unavyojua mimi nishakuwa mke wa mtu tayari. Mimi hapa nimeolewa, siwezi kuondoka. Mimi nabaki na mume wangu. Hiyo mahali sisi tutakuletea, mimi na mume wangu. Tutakukabidhi ukiwa nyumbani. Wala tusio na shaka.
Tuondoke bwana kama mimi.
Nendeni.
Hapana baba, mimi ni mke wa mtu.
Mimi nakwambia mwanangu, hii mahali nitakuja kumpa mtu kilema.
Tuvumilie baba, hatujakaa
Ngoja.
Utajua mwenyewe, usiweke vitisho hivyo wewe.
sana.
Nenda huko bwana. Wewe vipi bwana? Subutu wewe.
Jesus! Jesus.
Odi.
Karibu.
Asante. Shikamo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Za nyumbani.
Kwa nzuri.
Mnaendeleaje huko?
Hatujambo.
Karibu mwenzangu, ndugu yangu, karibu, tupo.
Asante.
Ndo asubuhi tumeshindwa kupika chai, tunakula vimikate hivi na vieneji hapa.
Ah, mkate.
Mkate na eneji, karibu.
Ah.
Nikumegee kidogo.
Ah ah.
Au kwa ulipotoka ushakunywa chai?
Nimeshiba mimi.
Umeshiba eh?
Eh.
Haya, karibu.
Ah. Eti mdogo wako hivi yupo yule?
Kaenda zake huko mpilani. Si unamjua yule mambo yake na mpira mpira hapa.
Ah, karudia tabia yake ya mpira.
Nakwambia wameenda huko sijui wanagombea kombe la mbuzi sijui la kuku, mimi hata simuelewi. Kila siku mipira, kila siku mipira. Ah.
Ah. Ah, sawa. Basi. Basi akija mwambie nilikuja.
Ah, nimwambie ulikuja eh?
Eh.
Nani?
Suzuki, ndugu yake Eriki.
Ah. Ah, hamna shida nitamwambia.
Aya.
Haya, au nenda tu.
Ah. Ah.
Atarudi muda sio mrefu manake hata akai sana.
Ah. Hivi kuna TV ndani ya Mjasha TV?
TV umeme umekatika hapo. Hamna hata umeme na hapo wenyewe luku wenyewe imeisha. Yule naye nimeacha langu hapa kaniibia.
Eh. Eh.
Kafanya hiyo ndo nauli ya kwenda huko kwenye mpira.
Ah. Basi watu msubirie.
Ah, basi weka hapo msubiri.
Eh.
Ngoja mimi niangalie maji hapo leo ndo yanatoka. Si unaona yanavyomwagika hivyo?
Eh, nayaona.
Ngoja tuangalie maji huku yanamwagika nakwambia leo.
Eh.
Ndo hivyo. Ngoja tufungue huku.
Ayo. Umeangalia maji?
Naangalia maji. Kwambia nikiweka pale ya. Wewe jamani, sasa mimi nakula nini lakini jamani, lakini wewe unajiendekeza na njia zako. Sasa mimi